Ni sawa, ni sawa kurant.
This is 47.
Mimi naweza akitaka kurant arant, lakini sasa hii umeifungua, umekafungua we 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 we, okay, ndio.
Mnaona venye kako slim? Ndio haka. Eh, si nishafungua ninaenda msearch. Naona venye kaslim. Mi siwezi teseka Nairobi. Hakuna. Siwezi.
Ni sugar mami amekuchukulia hiyo,
Siwezi teseka.
Mashuga mami.
200,000.
ndio.
Sugar mami. Na alafu kidogo kidogo
Na hii yenye niko nayo hapa ni
Hiyo ndo naitwa ujanja
utamtusi.
hii yenye niko nayo hapa ni 17 Pro Max niko nayo kwa live.
Kolo.
Na hii ni S23
Na kidogo kidogo
Hiyo ndo
Ultra.
utamtusi.
naitwa ujanja. Yes,
Hii ni 23 Ultra.
Ndio.
Na siwezi teseka Nairobi.
wakomoe. Ah, afadhali Pesha apumzike kidogo, mi nachoka.
Siwezi teseka Nairobi. Anyway, Pesh, relax, have a good day. Toka live upumzike.
Mi hata atuangushe,
Guys, natoka live very soon by the way, but it is what it is.
tutuangushe basi.
I said what I said.
Amepigiwa simu Kolo.
Nimesema mimi mwenye alienda kuambia Kolo about hizo vitu za kucancel viti.
Ah, saa tena umeanza, mi nachoka.
I'm just saying like, hebu please hata wewe nitakuondoa.
Ah, usiniondoe.
I say, guys, I felt like I needed to speak. Like I don't regret even the ranting. I don't regret. Yes, nimerant. Hata si pia Bigi naye amefungua live amerant.
Hata mi si regret ukirant, si regret ukirant.
Kila mtu amerant, guys. Like pia Bigi amerant.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wewe. Ni mbaya, manze ni mbaya. Amempeleka mpaka Luoch huko kwa showroom. Ati showroom. Kwa ameenda kununua gari. Amempeleka Luoch huko kwa laptops. Akanunua laptop mbili manze na macredit. Moja ni Aluoch, ingine ndio hiyo amechukua kama ya Bigi ndio akuje kunigift. Hata Aluoch mwenyewe atasikia aje? Mpaka unaambia Aluoch hii ni laptop ya Pesh nimemnunulia kama gift ya Valentine. Manze, you are a fucking asshole. You are a fucking bad person. You are a narcissist wewe. I'm tired of your behavior. It's finished. Today I'm done. Like I'm done, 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 done. Deal closed, manze. Get the fuck out of my face. Useless ass nigga. Fuck off. Go look for a job and get busy. Every day drinking, insulting women. I'm tired of your fucking stupid business. Aluoch ndo ananunua kila kitu kimdanganya danganya manze. Amenunulia mpaka laptop. Mimi niliwaambia hata Kemeza nilipia tikiti very soon. Use them the way you want. Mimi niliwaambia hata Sugar Mami atatoa pesa nilipie tikiti. Mkikosa kujichunga.
Hebu nipandishe ja child Pesh.
Mmeza dawa. Babako na mmeza dawa amenipatia ukimwi motherfucker wewe.
Ngoja nipandishe ja child kidogo, nimekaona hapo chini
Stupid. Ngoja pele hiyo kitu anashinda akisema by the way nimemgift sijui ya Valentine yenye nilituma sijui atakisa sijui nimesimp.
ama ashaenda.
Nijua ameenda kununua laptop mbili manze amepeleka Luocha, Luocha akaenda kuchukua laptop mbili na macredit. Guy, nijikuta mimi nimechukua credit kwanza nikikuchukulia. Kwanza kuna rafiki yako alikuwa anasema sijui nikuchukulie, sijui nikuchukulie, sijui credit. Mimi nikuchukulie mwanaume credit. Wewe unafikiri mimi mabe. Usitake nisifunguke. I don't want it to go this, but I'm telling you whatever you did today, I'm done. Like done. Nimekublock kila mahali, I'm done. You are fucking stupid. Fuck you. Useless ass creature. Hata watu wengine hata ndio wanafaa kukufa. Mtu anazaliwa, mtu ameshinda kunywa pombe, ametukana 24/7. Hata hizi kupatia peace of mind. Mimi nikienda out ndio umetopwa. Umeenda, umediwa na Dennis. Umefanya hivi. Ameloa self esteem. Amewaloa self esteem na kwani Aluocha kinunulia laptop siku kukua lowered self esteem. Na si hata Aluocha juu kama hiyo laptop ilikuwa inakuja kupewa na sitaki. Kwa nini Aluocha amenunulia laptop kama sio kukuwa na low self esteem? Mimi nikununulia kitu, mimi nikununulia mwanamke mwingine. You fucking sick. You fucking ass sick. Go to mental hospital and get checked. Manze amenunulisha mpaka mtu na macredit manze. Mtachukua credit mpaka mfukuze huko US. Motherfuck asshole wewe. Hey, Pesh, Aluocha amechukua credit ya kununulia laptop. Ukikuja hapa ndakusurprise nayo. You are a fucking narcissist. Mpaka nikakwambia basi it's okay. Hata Aluocha mwenyewe atasikiaje akisikia ni amenunulia laptop? Ndio abaje hata mtalipia mpaka hata Karina ticket nikuje US. Umbwa hizi gasia takataka. I was cornered by a guy in this over. I was conned over 10,000. What, Lady T? Seriously?
Nani amesema hivyo?
Nikapata hii.
Nani?
Hapo unaweza ibiwa kama hujafungua macho manzi, hapo unaweza ibiwa.
Was by account and took over
Bigi ni blackmailer, Bigi ni narcissist. Leo naye nimemexpose tabia yake and I will not stop saying it.
10K.
Because I'm done with him, like I'm done. Manzi, I'm done. I'm done, I'm done.
10K what? Dollars.
Mwanaume huwezi pelekana na yeye mahali. Mtu anakunywa pombe 24/7, masaa yake kufungua live, mimi si kutukana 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 kutukana.
Hebu Pesh mwalike huo Lady T tuone nini atasema nini.
Ah, akituma request akisema up, unajua mimi si huwa sivuruti watu kwa live, yeah.
Haya, sawa basi, tuliza jazba mtoto, puliza tuliza jazba mtoto basi.
Napenda mtu akisema up, ukipanda hapa like umesema up. Amesema up.
Ah, Lady T njoo, atuliza. Yes, anataka kupanda.
Eh, akisema up, mu up.
Okay, tuma invite Lady T. Pesh, sasa tuliza jazba mtoto basi, tosha. Tosha for today. Tuliza jazba mami yangu.
Wacha Lady aongee basi.
Haya, Lady T, zungumza mtoto.
Nipigie na hiyo simu ingine. Nipigie na hiyo simu ingine nani? Hii simu naweza shika. Unajua kuna simu nashikanga. Manze lazima mjue simu za kushika na simu sio za kushika. Nipigie na hii simu ingine ngoja. Ni mute alafu nikupigie. Mimi kuna watu wangu wakinipigia simu siwezi lenga. Like I have to. Lakini sio unanipigia pigia.
Lady T, poa, vipi hali yako?
Mama sita mambo.
10K euros, dollars, Kenya shillings au euros?
Over 10K, over 10K USD.
Wa wa wa.
Hiyo tu, hiyo blackmailing, mtu anakwambia tu nipe nitakufanyia, nipe nitakurudishia, nipe nitakurudishia in the name of mapenzi, hivyo hivyo. Ukija kugundua 10 15,000 imeenda. Alafu mtu kumbe aliingia kwa simu yako akajitumia picha zako, anaanza kukwambia nitakuanika, nitakuanika. Jana nimemkanyanga mbaya.
Ni nani wewe? Mtu ambie.
Mkisii, hao watu wa malevel 40, malevel sijui what what, malevels makachet mavi.
Angalia Lady T. Level 40. Shoot.
Mtu umemhamisha mpaka city, umemtoa kwenye alikuwa kwa msitu huko.
Ama ni mtu kuna Lady T, kuna chale amepita hapa kwa level 40 na anakaa Mwarabu Mwarabu ama ni hao watu?
Mkisii Pesh, Mkisii ute akili kite ya mundu.
Ah. Lady T unakuanga Mkamba.
Sasa ngeta watu wake. Hapana.
Na hebu ulimtumia doa aje, like alikwambiaje? Sijaelewa, I was on call.
No, what happened? Ni mtoto ali sio mote, msiku mnataja majina za watu, sio mote.
Ah, sio mote na nyinyi.
Ni Mkisii, hata si eti ni famous. Hata hiyo level 40 account ni ya kuiba, ilibiangwa mtu.
We ama ni Dingori?
Ni Mkisii, Dingori si Mkisii.
Mkisii mwingine anajitanga sijui CEO the boss.
Oh, Idingori sio.
CEO the boss nishaiona. Ehe, twende. Ehe, mweleze Pesh.
Mwizi ameibia wasichana wengi sana hapa hii TikTok by the way. So si ile tu akaslide kwa DM yangu bla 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 kunikatia kinini nini nini. Unajua, alafu ukiwa umetoka kwa ndoa unakuanga uko zile you just wanna move on, right? So hivyo hivyo akaniambia ile kukatia kukuweka box kukuonyesha account balance and then I was new on TikTok, like si kuanga msee wa TikTok. So you don't know who is who.
Ehe, nataka kujenga big screen. Ehe.
Mimi nikakatiwa nikaingia box.
We.
Ngoja Pesh nikutengezee.
Akaanza huu nataka kuja kukuona, niko Minneapolis na sijui nimebook ndege, sijui kadi yangu imefanya nini.
Haya, sasa ndege.
Wanaanzanga Kiswahili hivyo, sijui kadi yangu imekuwa declined.
We.
Ati huyu najua I know that Mkisii sawa makamama.
Ukaingia box.
Nikaingia box, akaniambia fanya hivi, si unibukie hiyo flight, nikifika na kurudishia kadi yangu itakuwa ishafika.
We.
Ni manipulator, they are bad manipulators. Msiona wakipita huko na levels, you think they have anything. They have nothing.
They have nothing.
Women, we are working hard out here. Tunafanya kazi kama na anakuja ati tukana TikTok eti kwenda huko unafanyanga kazi 20 hours. Do you work for your fucking father or your mother?
Hata sifanyangi 20 hours. Anajuanga I fucking do 7 ama 8.
Wanawake, msikuwe blackmailed, waambieni kama wako na kuma walete tuzoee.
Ako na bibi na watu ama alichukua bibi ya mtu mwenye unaandika hapo, ako na bibi na watu mpaka leo mimi hajai niconfessia ako na bibi.
Unasikia Lady T? Mtu asiku blackmail.
We alinikopa,
Hebu ngoja kidogo.
Ai, mumezoea wanawake sana.
alinikopa, akanikopa, akanikopa, nikikuja kuhesabu I had spent over 12,000 on him na sijawahi pata.
Pesh, wacha nishuke alafu nipande.
Sasa kusema hivyo ni aibu though.
Hebu
Mwenye unasema ako na bibi na watoi, sio bibi alichukua mwanamke wa mtu because of alikuwa anafuata pesa huyo mwanamke. Huyo ni mwanaume nilikujanga kujua stori zake.
so ulimtumia doa ama? Ulimtumia doa ama?
Nilikuwa namtumia nibuyie hii, nibuyie flight ticket, namnunulia, nitakurudishia, sijui pesa yangu imekuwa held.
Na wewe ukuwa unaona akikosa kukuja kama unamlia flight ticket like unamnunulia na akuji.
Unasema nini? Alikuja mpaka nikawa na hiyo time naenda Kenya, akaniambia nimlipie flight, tukirudi tukifika Kenya pesa yake itakuwa ishakuwa activated anipe.
We. Alafu alikuja kukublock ama ilienda aje?
Lady pole.
Hakuni block, alikuja tulikosana vile saa nilikuja nilikuwa naenda huko Mabeshte wangu wengi wanafanya kazi karibu na Jamaica island ya UK inaitwa Cayman Island, so nilikuwa naenda huko. Akaniambia sasa hapo ni after kama miezi 2 3 tusha date, akaniambia nimbukie flight bado atanirudishia. Na hiyo sasa nilikuwa nishachanuka, tumetoka Kenya, nimeona hapa nachezwa, nikakataa kumbukia, nikabuku yangu nikaenda peke yangu. Nilivyorudi alinipiga vita ya come and see kwa gari kama amenikidnap, ameninyang'anya simu saa hiyo.
Ndio hawa hata tofauti na huyu Bigi.
Alinipiga akidhani nitamwitia karao, sikuwahi muitia karao, and I walked away from him and that was the end of me and him. Kumbe alikuwa ashajitumia picha zangu za uchi. Mi sifichangi. I usually tell people when you have money do what makes you happy. Nilikuwa sasa, unajua ukienda kufanya hizi mambo za liposuction ama kukue kwa matiti unatumanga picha kwa daktari. Because I'm based in New York and I was going to do it in Miami. So you have to send your pictures. So akachukulia kwa simu yangu akajitumia hizo picha zote vile nilimwacha nikaacha kushika simu zake. Akaanza kutumia mabishi zangu hizo picha. My best friend, all of them, they blocked him.
Ni sawa, wacha atume.
We,
Walimblock.
So what else has he got to do?
narcissist.
So mimi nimekaa hivi hata mali tumetoana na yeye last week, not last week, last week I was in Vegas. So when I came back my friend ananitumia audio ati jamaa wako anasema ulikuwa mahali ukimtroll. So kumbe ameenda ameibia dem mwingine Mkikuyu gari BMW.
Wa?
We.
So hiyo dem ameenda kumtroll. So anamtumia ubeshte yangu anamwambia ambia Lady T aache kunifuatafuata kwa TikTok. Mind you, I was not even there. I was in Vegas having fun with my friends. Alafu anatuma voice note anasema mimi nitamwanika hii TikTok.
We, unaona the same same words.
Nikamwambia my friend, tumezoea, tumechoka kuona vinembe za wanawake.
Angalia Lady T, amwambie aanike watu wazoee mapema mapema, aache sisha toto.
Nimempea go ahead ya kuanika, ajanika chochote. Mi tutatroliana hii TikTok mpaka kazi yangu iharibike.
Usitoe hela, usitoe hela hata moja, usitoe hela.
I'm not gonna give you a dime.
Sasa unaona Lady T alikuwa na blackmail na umtumie pesa ndiye asianike.
Hiyo danganya wajinga.
Unaona?
Unajua tangu niliacha kuongea naye last year May. Oktoba nikakuja nikaenda Kenya tena. Nilipotoka Kenya akanitafuta, akaniambia umeacha hasira. Kaambia hakuna hasira niko nayo. I moved on swiftly my dear. So kwanzia that time I don't talk to him. I don't call him. I don't do nothing. I don't pick his calls. I blocked him everywhere. So unaona alikuwa amejitumia hizo picha ndo akujange kuzitumianga kuni blackmail. Nikimwacha ataanika.
Yes.
So ilifika mahali mabishi zangu akaniambia hakuna kitu hatujaona, mwambie aanike.
Narcissist. Thank you. Anike. Fungua live hata wewe uanike. Yaani anika.
Nimemwambia na kumrudia tena, anika, atafungua hata acha kushinda ukitumia watu view once, tumia watu the real video, they keep it, watumie waweke.
Hey. Anika. Watumie waweke. Yes.
We are tired of this bullshit, you men blackmailing hardworking women. Unaweza fall in love na anybody, you don't know them until you get to meet them.
Exactly.
Nilimwambia kitu moja, ache kushinda kusema ndanikanyaga, kabla anikanyage ama anike vinembe, nilipe pesa yangu and then we start it from there. Mambo ya kushinda ukiposti magari, unashinda ukipostia wanawake magari, you have man, magari, you don't have nothing.
Pesa hata pesa yenyewe hana.
You have never bought a car that is on the title is on your name in this country. Ukikuja kwangu alikuwa ameibia mwanamke Mkisii.
Lady T, Lady T, nikuulize kitu.
Yo.
Huyo mtu yuko US na umesema alichukua simu yako akajitransferishia picha.
Yuko US.
Why can't you take a civil case on him?
Yes. Wacha nikuambie, niko na watoto. I usually don't talk on TikTok. I have a business to protect in this country.
Yeah.
For myself, I chose myself and I walked away peacefully. I don't talk about it.
Yeah, however, nika idea tu nakupatia, you can literally
Big Daddy knows him. Big Daddy wanted to bring the story up on air. I refused. Nikakataa, nikamwambia you know what? Sitaki.
Ah, Big Daddy knows him, so they are friends. Hiyo
Kwa hivyo hiyo ndio
No, they are not friends
ndio tofauti ya watu.
kaliba yao.
kabisa. They are not friends.
But he knows him.
But he knows him and he knows the story. But Big Daddy is like my brother, so we respect one another.
Pesh Gladys Dutch uko kwa nini?
Nilimwambia wacha iende hivyo. But nilikuwa nataka tu kuambia wanawake hii TikTok, ukiona mtu ako level 40, level 33, level 50, fucking got nothing. Get it right from me.
Thank you.
Gladys Dutch uko kwa
Na si umlete kama amesema up.
aya.
Kama amesema up, usi up watu kwa guest, mtu mpaka aseme up. Ndio sasa Lady T nikuulize, unajua alifikiria utamtumia do, ndio sasa ndio maana hiyo kitu Big anashindia, nitakuweka kinembe yako, nitumie PayPal, nitumie pesa basi saizi.
Oh, okay, sawa.
Sijalipa rent, sijalipa gari, gari yangu iko due, sijafanya nini? Yeah, you cannot blackmail. Anika! Manze toka kwa mahali huko saizi uende uanike.
Ati apologize. Come on live. I give you 12 good hours. You apologize. I apologize for what? Brother, calm down. You are dealing with a person like you. Mimi si unafikiria mimi ni wale watu wajinga wenye unadili na wao. Mimi nimekwambia mali akili yako ime nini yangu ndio imeanzia. Ati una blackmail watu na hizo nini ndio uwakule pesa.
Anyway, TikTok is horrible. Just get to know what you're doing. Pesh, I wish you well. Mama Sita, have a good day.
Oh, Lady T, thank you for sharing that.
Thank you, Lady T.
I'll be back.
Thanks.
Alishatoka huko kitambo na Wambui kwa nyumba. Anatomba tomba
Thanks for making Pesh feel a little bit better.
Watu wanakaa fyetu.
Kupatia moral support at least.
Eh?
Yeah, TikTok ime just come as, and most of them are men, so
Thank you, Lady T. Thank you. Huyu ni mtu analala hata na analala hata na umbwa.
How sad is that?
Oh my God.
Yeah, mtu anaweka, unajua, by the way, narcissist, so let me tell you something. Ukimwacha huwa anachukua dem immediately ndio akuonyeshe like women loves me. Ajieke like I know fucking behaviors as a narcissist. Ajifanyia like wanajileta.
Lady T, hebu tukae hapa kidogo tumpatie nini? Ah, kashaenda.
Usipande nani, wacha niongee please.
Ah, sipandishe mtu mami yangu. Haya.
Ukinikatisha nasikia nikipotea. Hata nimesahau nilikuwa nasema nini. Yeah, like sasa for example, like ukifanya kitu kidogo anachukua mwanamke immediately. Sasa amechukua huyo Wambui ndio ajiconsole. Narcissists, they want to feel like wakuonyesha like I can get a woman even in a second. Like I am, mimi ndio kusema, mimi ndio mwanaume. Like you are fucking cheap, you are fucking dirty. Mtu anatomba mpaka hata fyetu. Anabadilisha haraka ndio ikuume, but hata hakuna moja itakuwa stable. Watatomba immediately watukanwe. Uone amechukua huyo Wambui mwenye ameangusha kuma, hata ananuka, analewa kama umbwa koko, hata anakaa fyetu. Mpaka aliniambia huyu ni fyetu, amesema hata huko ni fyetu. Sasa amechukua mdinye amtombe, akimaliza na venye hata amemtukana kwa live. Si alikuwa anamtukana akimwambia aondoke.
Wambui ni nani?
Ni mwanamke mwingine hapo amejilegeza, alikuwa anatukana mpaka na
Huyu ambaye Steve amemuita Ajuza.
Hebu niblokie huyu please. Mwenye anashinda kusema sijui ako Nairobi.
Oh.
Mimi sina time ya kuwa Nairobi. Kwa Nairobi ni kufanya nini kama uko Nairobi? Mbwa gasia.
Ni huyu ambaye Steve amemuita Ajuza, huyu akatembea tembea huyo
Amesema sijui ni ajuza mwenye sijui anakaa, amesema sijui anakaa kitu kingine, sijui kukinyesha. Kukinyesha kuna kitu sijui nguu, akasema sijui wa Kikisii, sijui nguu ya sijui nini. Anakaa kitu kingine ati kukinyesha, hizi vitu zenye kukinyesha hizi zinafanya hivi.
Nguya.
Wamemtukana huku kwa live na ametombwa huko, ametombwa, amedinywa huko sasa na huyo munarcissist juu amedinywa na Bigi. Sasa anasikia sasa like you changing, like you have even no morals, hauna values, you can even sleep with anything on a skirt. Hata ujipendi. Like anything yenye imevaa skirt wewe unaangusha tu, unatomba, unaondoka. You're a fucking ass bitch nigga. Go get a life, motherfucker. Me and you is done, but it's done, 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 done. I'm done with you. Like I don't want anything to do with you. Chukua huyo angoje mfyetuke nyinyi wawili.
Ati nani ametukana anafanana na kumbi kumbi.
Chukua hata yeye please, sasa mkuwe mnafungua live unasema hey, mnabweka. Hey, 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 hey. Na umpige tena na umtolee vitu umrushie nje. Jua una akili wewe. You can't even have anything stable.
Nisikie mtu akisema sikatazi Pesh.
Huyo hawezi kuwa na relationship stable, I swear to the living God. He's fucking narcissist. If you don't give him money, if you don't give him something, anashinda kuku blackmail manze. Nipe hiki, nilipie rent, sijalipa gari, sijui nini, Pesh, sijui nini. Manze kwani mimi ni mamako? Fuck you. Na si nimerant sana.
Enyewe umerant sana. Lakini sasa nitafanyaje?
Manze mwanaume ameshinda akiniaibisha, nafikiria mimi siwezi ongea. Mama sasa mimi I can talk. I can talk things. He's a fucking narcissist. A narcissist is always when they, yeah, they will abuse you emotionally.
Yeah, when you get Lakini unajua huu ndio mchezo wa mtandao bana.
Watakuabuse emotionally mpaka ukireact.
It doesn't mean ati unyamaze, ati akukalie kichwa aseme ati alikutomba mkundu, sijui alikinembe, sijui ilienda wapi, sijui matiti wapi.
Mara nilamba sijui misi,
Ai, pia we una mdomo.
Hata mimi pia niko na mdomo manze, I can speak for myself.
Ai, stand up for yourself.
Hebu mute please, ni rant.
Sawa. Asi ni basi sinataka kukukatizia.
Wacha ni sijamaliza kurant. Nimekwambia nimechukua huku Germany unalipwa hata ukichukua sick leave, na mimi sikuangi sick leave, na wazungu ndio wamechukua wanachukuanga ma sick leave za 3 fucking weeks. So hata mimi wacha niwapatie one week ndio twende nalo. Nataka kuona ukiandika ndio nikuje US manze.
Nataka ufike kwa nyumba saizi uanike, ni book ticket ndio tujue who is who. Na utaniona kwa nyumba yako. I want to teach you a fucking lesson. Motherfucker wewe. I fucking dare you do it. Kenye uko nayo, kenye umeficha, do it. Do it. Nakwambia itakuwa the first time nimechukua long sick leave. It will be the first time in my life nimechukua sick leave long. Na tena unalipwa. Inaingia full. Kwanza nataka kucalculate tax. Hata nimesahau.
Kumbe pia nyinyi ulipa mwezi wa tatu.
Tax return. Na kuna tax return.
Pia sisi saa hii tuna return mwezi wa tatu.
March ndio hiyo March inaingia. Watu wanaanza kucalculate tax return tupate pesa, motherfucker wewe unatuambia nini?
We.
I work for my money. Na Bigi nakuanga naye kwa live video. Anashinda kusema, wewe ni watchman. Nakuanga nimekaa kwa computer for fucking 8 hours. Ikiwa naye kwa video, he knows exactly what I do. He know exactly. Sasa ni vitu tu alafu anakuja kuniambia, wewe si unajua wewe si watchman. Kwa nini una react? Sijui you know you have a very nice job. Anashinda akisifia hiyo kazi yangu. I love it and I like it. Inanipea do, yes, na nimeisomea huku jamani, huwezi andikwa kama hujaisomea. Umbwa hii gasia takataka, mtoto wa ibilisi wewe. Fuck you. Usiwe kuja kunidhalilisha na kazi yangu. Wewe uko na gani? Unashinda umenidhalilisha na kazi yangu, uko na gani? Na mbona unaniombanga pesa basi kama sina kazi? Unashinda kuniambia sijui, hey, hey, sijui nani huyu, he is a fucking sijui na RN amesoma, he is a fucking RS, sijui nini, sijui BCD, sijui doctor, sijui nini. Na mtu akifungua live sasa ni huyo baby mama wake mwenye anatuambianga ni doctor. Mtu amebweka, unashindwa. Hata umenunua hizi certificate, umenunua hizi credentials ama nini? Like you are fine, umemaliza self esteem ya mwanamke iko zero manze. Umalizi yangu mimi nakumaliza. Manze umalizi self esteem yangu mimi nakuua. Mimi ndo nakuja kumaliza hapo US. Watch the space, watch it. Fungua live yako saizi uanike. Watch it, nitabook hiyo ticket na utashangaa. So unasemanga sina pesa, I will deal with you perpendicular. I swear I will deal with you in a way that ukiniona unasema hata kwa nini ulizaliwa, umbwa hii, mtoto wa ibilisi wewe, motherfucker asshole, go get a job. Mtu anashinda akiniambia sijui, hey, ni doctor, hey, ako na pesa nyingi kukushinda, na ulikuwa unamtukana kwa venye alikuja kwako kumpatia amani, ulimfukuza the first day manze. Ukaanza kunirantia Pesh, mimi nilikwambia Kemi sugar mami alikuwa ananiforcia huyo Aluoch akuje, mimi niliwaambia asikuje, mimi simupendi. Nimekurecord by the way, unasikiaje? Mbwa hii gasia takataka, motherfucker, bloody fucking get out of my space. It's done, done, done. I'm tired of your nonsense by the way. It's done. Deal is done. Get out of my face, idiot. You fucking asshole. Bullshit. Mwanaume hataki kufanya kazi, mwanaume ni kufungua live kukunywa 24/7. Kushinda umeniumisha kichwa manze. Ameniumisha kichwa tangu asubuhi, tangu jana. Ni kuniumisha kichwa manze, utafanya nilipuke kichwa, nianze kubweka kama Aluoch, nianze kuingia kwa makabati. Imagine ukiwa Ulaya unaingia kwa kabati. It's so fucking embarrassing because people, they will see that you've lost it, you losing it. Watakuwa wanakuangalia chini ya maji wanasema she's losing it. Manze unaingia kwa kabati, unaingia mpaka kwa fridge. You fucking sick. Hapo unataka kunipeleka wewe, niingie kwa fridge. Huyu amepigia simu hata Aluoch anataka kujirusha kwa gari huko akimtaka na lazima. Nikamwambia na simwambi simchukue aki tu muoe. Na muniwache, yani munitoe tu kwa maisha. Big hata hizi kunisa. Big guys, mimi niko na vitu nyingi naweza ku nikamwambia so just take I get out of your spaces. Jamani, huyu mwanamke naye usiumuoe sasa, mkae pamoja please. At least hata asikie tu hiyo raha, ama mwambie tu I love you. Mwanamke hata amechizi mpaka unamhurumia, mwambie I want to let you go. Just a narcissist will never even let you go. He's draining me manze, mpaka nimechoka. Ah, amenidrain ya kutosha manze, mi napitia vitu nyingi, mi nimekuwa mpaka therapist wake. Peshi, nililazimishwa na sugar mami, sijui Aluoch akuje hapa kwangu, sijui nini. Umeniranja, umeniranja, nikakwambia nasi si umuoe, mkae pamoja na muniwache. Si muniwache tu na amani. Ndio huyo amerushiwa nguo first day.
Amerushiwa manguo. Shaise wewe. Unashinda umeni blackmail na kuma. Si uingie live uanike. Amefanya vibaya manze. Huyu mwanaume kitu unajua, wacha nikwambie shida bigi ni nini? Shida bigi hata ni kuniona huko out mali nilienda. Nafikiria nilitomba. Narcissist anaonanga uwezi kuwa nobody else anaweza kukushika. Like anaonanga wewe ile siku utaniwacha utakaa peke yako. Hakuna mwanaume. Mimi nasimamishwa mpaka maposhe wewe motherfucker wewe, wanaume wako pale hata wanaweza kunipatia pesa. Kwanza wewe unanipatia nini by the way kwa maisha yangu? What are you even giving me? Si alishinda kitu si babake watoto wangu. Na yeye ameoa mafietu. Analala mpaka na mafietu. Kama huyo Wambui. Fuck you, bitch. Asshole wewe. I'm done with you manze. It's done, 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 done. No, I can't do this anymore manze. This is too much. This is a blackmailer. This is a user. Anakublackmail manze. Kwanza story imenikasirisha. Story imenikasirisha, unajua ni story ya kuniambia Kemi ni ameenda kuambia Kolo hiyo story ya Aluoch. Juu Kemi walipigia mpaka nani? Walipigia Aluoch akaanzelizi viti. Na juu nilikuwa nimeweka kwa speaker ndio watu wasikie, tunajua mwenye alipelekea Kolo. Bigi akajam juu nilikuwa watu anafikiria kama watu wamesikia akisema ni Kemi. Pesh, kwa nini nimeweka kwa speaker watu wasikie nikisema ni Kemi ndiye alienda kuambia Kolo? And that's why amenigeuka akasema mimi ndio nilienda kulipa Kolo na nikamwambia mambo ya viti. Guys, like you can't do that. That shit imeni pain. Like you can't do that. Mimi naomba mimi siongeangi na Kolo manze. Kolo anashinda akinitukana. Nitalipaje Kolo ama nimwambia sijui viti zimecanceliwa, viti zenye hata hazinihusu, sijui nani amecancel. Hata hiyo story ukiniambia mimi sikuwa nimeshikilia because I think hata nilikuwa job nikakwambia viti zimecanceliwa, it's okay, ongea na Aluoch. Aluoch akaongeleshwa, akanini, akakubali kunini. Na ananiambia ni Kemi na Abianga ndio walifanya viti zikanceliwa na ameenda kuambia Kolo. Saizi ananigeuka ati mimi ndio nimeambia Kolo, ndio Kemi am block, ndio Kemi aendelee kununua vitu kwa nyumba. You fucking asshole, I know your fucking behavior. Na tena uliniambia vizuri, unataka Kemi aku unblock ndio sasa aendelee kufurnish hiyo nyumba. Unblock utumike ununue. Junior alilipa deposit ya kuama by the way. You fucking ass nigga. Saizi amekublock, ujue utatoa pesa wapi, unaletea stress zako wewe. Ujue saizi utalipa bills aje? Uni kukopa kopa kila mahali. Fuck you. You think I can't talk? We, umenizoea by the way for long. Nimekuwa nikinyamaza for long. I'm not going to keep quiet again. Nimekwambia chukua hata hiyo kuma. Nataka afike anike hiyo kuma. Si uanike. Wewe ulifikiria mimi nitakuja kukuambia ati I am sorry, sijui I am very sorry. Mimi nikwambia I am sorry to a narcissist nikwambie sorry. I can only tell you do your worst. Do your fucking worst. Fuck you. Motherfucker wewe, mtoto wa malaya kakufa huko mbele mbele.
Usikubali kukaliwa, usikubali kublackmailiwa. I know BIGDADDY very well. Hata kublackmail uanze kumtumia pesa ama kuaniki. Mwambie I know BIGDADDY, usikubali kutumika.
Exactly.
Mwambie anike, kwani ni kesho.
Anika! Fuck you, Anika.
I know nilikuambia jana kwa gari usiku, leo asubuhi 4 am.
You said it, yes.
Kuna kitu wanakupangia, ndio hiyo sasa umejua.
Wacha nikwambie kitu, ngoja kidogo Kolo nikwambie kitu. By the way, kitu imenikasirisha ni mimi, unajua wakati nilikuwa nimeweka Bigi kwa speaker, alikuwa ananiambia Kemi na Bianca ndio wanakuletea hizi vitu. By the way, wao ndio walipigia Luoch wakamwambia cancel viti. Na Bigi akakasirika.
Mimi nimepokea call zote. Everybody has called me. All BIGDADDY women, all of them have called me. So hakuna mtu hajanipigia.
Kolo, jana ukiambia kina Beri uko na kinembe ya Pesh, kwa hivyo ilikuwa ni urongo.
Thank you. Na kwa nini ananiekelea? Ngoja Mama Star, please mute. Utafanya ni Kwa nini
Ngoja
Mimi hakuna kitu sina, hakuna kitu sina.
ananiekelea ni mimi? Hiyo kitu imenikasirisha. Kwa nini anasema mimi ndio nimeambia Kolo?
Lakini hauna kinembe ya Pesh.
Ah, ngoja wewe.
Oh, Anyway, wacha ninyamaze. Hebu niulize page.
Mama Star, ngoja kidogo. Ngoja. Kwa nini Bigi ananiekelea mimi ndio nilikupigia simu and he knows exactly mwenye alikupigia simu akakwambia mambo ya kucancel viti.
Atakublackmail and let me tell you. Let me tell you the thing. Unaona, nilianza kuambia story nyingine mzuri sana jana kivenye hawakushikanisha. Do you know why BIGDADDY moved to an empty house? So that awe ana blackmail our mama tu kufurnish the house, sijui paying what, sijui nimecanceliwa, fanyiwe nini, fanyiwe nini.
Wewe unajua Luoch amenunulia mpaka laptop.
Haya. Haya.
Aluoch Big alinichukulia Aluoch wakati wa Valentine alipelekwa kwa huko kwa malaptop, akanunua laptops ngapi? Mbili, na akaambiwa moja ni ya Pesh. Like amemaliza mpaka self esteem. Mimi ningechukua nirushe, like kama mimi ni mwanamke unaninunulisha mpaka laptop ya demu, ningechukua nipige. Akaandikisha Big jina bila Big, akasema hii ndio laptop, hii ndio present nakuja kukupatia. Aluoch amenunua. Na Aluoch akaambiwa I don't make me I fucking have this, I fucking have all the evidences.
Usikubali, usikubali.
Do not
Usikubali kublackmailiwa. I know Big Daddy what is
Uta blackmail Aluoch, but not me. I am fucking smart, nikwambia hivi, and I am 10 steps ahead. Bloody fucking fuckers. Mpaka nimesema fuckers. Manze,
Usikubali kublackmailiwa.
Mi nachoka. Fakos ni nini?
We, akijika kasirika maishani mwangu hivyo. Unajua kwa nini? Leo nimeshika Bigi manze.
Fuckers ni nini?
Unajua Bigi ajahil venye nimeweka kwa speaker, ananiambia kwa nini unaniweka kwa speaker? Watu watasikia nikisema ni Kemi ndio na Bianca ndio walienda kuambia Kolo. Kwa nini? Kwa nini wamesikia? Nikasema nimemute haraka, hakuna mtu amesikia ukisema. So sasa pale anajiprotect. Hataki wajue kama Bigi anasema wao manze, mpaka akanigeuka akasema mimi ndio nilienda kulipa Kolo. Manze nimekasirika manze. Yaani sijaikasirika hivyo. Unaniekelea kitu yenye haiko na nipatie time ni explain. Mimi siongeangi na Kolo. Sijatambia Kolo hai. Umelipa Kolo na amenikazia hapo. Juu
Hii kitu Kolo ako nayo pia ianike tuione, na tunajua kuchunguza kaa ni oriji au si oriji. Hatutaki za temu.
Anike bwana. Hata kuna demu ameitwa, kuna demu alikuwa kwa live akicheza bila nini panty, akivuta kuma manze.
Mpelekeni huko Telegram. Hatutaki kisha toto.
Ah, basi wacha ni rant bana hii story, wacha ni rant please, initoke manze. Wacha tu ni rant manze, itoke tu ni expose you big.
Ongea. Ongea.
Ni mbaya and it's done and done. Nimekwambia fungua live, anika, do your worst. Like do your worst. I'm not fucking apologizing. Ati umenipata sijui 12 good fucking hours, sijui I can't apologize. I am not fucking apologizing. Umesikia? I am not. Mimi nimekupatia 3 hours uanike. Wewe unanipatia 12 hours ya kuapologize. Fuck you. Na hiyo laptop yako yenye mmechukua nayo ya credit ukuja kunipatia, sitaki. Chukua hata murudishe huko kwa nini, at least hata credit ya Watch ikuwe nzuri. Sitaki hiyo laptop. I don't want, hata Mungu atanipatia laana. Imagine unanunulisha mumama mpaka laptop. Fuck you. Na ndio maana wako na low self esteem, unawatukana, wanafungua live, wanabweka kwa live. Hata kati nikuwe wazimu nifunguange live nibweke kama Watch. Mama hata ujue nasema nini. Anabweka mpaka unasema gai amemaliza self, yani amemaliza yule amemalizwa. Yani mama hata ana confidence. Yani amemalizwa mpaka ile self esteem iko zero manze. Uchukue self esteem yangu, I fucking refuse. I fucking refuse self esteem yangu uchukui. Yangu inaenda 100 saizi. Nakuona na hizi macho hivi. Nitakuwa your karma. I'll be your fucking karma. Nataka kufungua hiyo live saizi uanike. Kama uko na balls, if you got those balls, na nitabook ticket ukiwa hapa. I will come and deal with you. Yani nitakuweka place hivi. Enda ulale motherfucker na kublock. Enda ulale mamako amelala. Gasia block motherfucker. Fuck you asshole. Nonsense. Unaniambia nilale nilale nilala kwako. Fuck you. Sick.
Daku Trends in the building.
Unataka kunimaliza self esteem. Nianze kufunguanga live na bweka. Mama huyo bibi mama hata making sense, anabwekanga the whole life mpaka mimi nasikia, mpaka mimi nikakwambia wacha kumtukana is enough. Alimtukana mbele yangu manze. You don't, you respect nobody. Nilikuwa mpaka na we Sakena najua hizi vitu. Alimtukana for 2 fucking good hours akidrive. Akimwambia nani alikwambia ukuje huku? I told you when you're coming here, I don't want you. I told you I'm dating Pesh. I don't want you. Why did you come here? Na ni mwanamke mpaka nikasikia, I felt it. Nikamwambia leave this woman, is enough. Nilimwambia it's enough. No matter what. Na mpaka mimi nikamwambia si hata umuoe. Apumzike manze. Hai, hata mimi hiyo nayo nilifeel. Manze nilifeel, hata mwenye nilikuwa naye pia yeye alifeel. Hiyo ilinitouch. Aliambiwa point blank. We, I have a lot by the way. Umesikia? Ati unataka kuni blackmail sijui na sijui kuma, sijui nini, ati sijui nini. Na you know very well mwenye anapeana hizo story. Wewe mwenyewe unashinda ukinipigia unaniambia sijui Bianca na Kemi wamekufuck up. Wanataka Luoch achukue viti zake ya cancel, usikae kwa usipate sofa.
Na ukaniambia sasa wewe ndio umewa fuck up juu umepiga Aluoch ukamsweet talk akarudisha zile viti. You see? You see what you are doing? You see the games he's playing? But anyway, it is what it is. You are a narcissist. Mimi nimekublock kila mahali. Na ni venye by the way nilimblock akakuja na account ingine akaniambia, "Pesh, can you unblock me, we solve it." I can even show you the screenshot. Nikamfinyia hiyo kwa hiyo account, nikamfinyia any account unakuja nayo kwa inbox, like it's done. I cannot take this anymore. Manze, you are fucking blackmailer, you are fucking bad person. Alikuja mpaka na account ingine ati ni one block ndio akuja ni sweet talk. Nikae mjinga tena.
Paulina Pau in the building. Mimi nachoka.
Huwa anaweza kukumalizia self esteem manze. Unajua ile self esteem tu ya dem, like tu yenye hata huwezi kujiexpress tena.
Nikuulize, nikuulize, nikuulize.
Mtu ana
Sorry, I was busy. Alikwambia Kolo alijuaje siri zenyu zote za nyeti na za nje?
Acha anasema mimi ndio nakwambia Kolo, can you imagine?
Did he tell you Kolo alijua sehemu nyeti zenyu na siri zenyu na hizo vitu zote wapi? Hakusema, si ndio?
Ni yeye ana mimi sijui nani anatuma, mimi sijui anazitoa wapi, I don't know.
Wewe na wewe usikue nini na Kolo. Hebu nini Pesh.
Me, I don't know. Me siongeangi na Kolo. He's a very bad person. This is the big narcissist. He's the one even hata I feel like he's the one even doing these things.
Huu ni chwali. Pesh, hebu focus na maswali bana, usijibu maswali swali. Huyu anajaribu kusema ni ukweli, hiyo kinembe yako nayo ni yako ati did he tell you?
Acha andike please. Watu kuna dem alikuanga live hapa akivuruta kinembe bwana, aende andike kama ako nayo manze.
Mama Sita,
Naam.
Kama anafichanga kamera na
Mama Sita kuja.
Oyo.
anachukua, wacha andike. Si wache tu aandike, nimemwambia tu afungue live. Nataka yani Mungu, wacha hata nimuombee. Yani Mungu, ku apologize siwezi. Mungu, saidia huyu mwanamume. Yani kitu kimshike.
Ni mbaya.
Nataka afungue live aanike.
Ni mbaya.
Tulia kidogo.
Nataka afungue live. Nataka afungue live afanye worst. Nataka yani nataka, how can I say it ndio aanike? Nimesema yani kama anasikia ako na balls, I will not fucking apologize. Do your worst. Wewe hujui. Wewe unijui. Nimekwambia haunijui vizuri. Do your worst.
Hebu uliza BigDaddy mbona alinitumia 27,000 usiku. Uliza nani Steve Nice mbona alinitumia pesa usiku.
Wanataka si walisema si wanataka si useme mwenye alikuambia hiyo story.
Kolo mwenyewe alikuwa anaitisha 20K saa zile ulikuwa unakula.
Wewe si ulikuwa unaomba pesa usiku. Wacha wewe na wewe wacha pia kuongea na mafuta. Wewe pia nitakukanyaga wewe.
Walituma 27,000.
Si wewe ulikuwa unaomba pesa mwenye alikuambia hiyo story.
Huyu anajua
Wewe nawe pia wewe hata wewe hata wewe pamoja bwana manzi.
Wewe tulikuwa unasema Wewe umesahau kitu tunaifollow religiously.
Like you even twisting things. You think people are fucking stupid.
Wewe Kolo una twist tu vitu hapa, mimi niko hapa soldier. Ai.
Omondi the goat. Omondi the goat.
Omondi the goat.
Si wewe ulikuwa sasa hata kuma ya bibi yako iko Telegram.
Nachoka.
Omondi the goat. Juanga hivyo. Lakini Pesh,
Omondi the goat.
Aende
don't fall. Don't fall.
Usitwist maneno, mimi niko area.
nimesema akutumie uanike, awende afanye anything Kenya anataka, na amesema atafungua live akifika, sijui kama amefika mali anafika.
Don't fall for don't fall for that. Don't fall for that trap.
Nataka afungue live naonyeshane, amesema ako na kuma yangu, alirecord, sijui alifanya nini, so tunangojea akuje ainue kuma aweke. Umesikia?
But anyway, just be humble. I understand your pain though. There's a pain I know you have that.
Hakuna we Kolo.
Hakuna hata wewe ungekuwa nayo, si hata wewe uko nayo.
We rekode, we rekode.
I'm not apologizing for no shit. Mimi si guy, kumbe nyinyi hamnijui guy. Mimi sikuangi nini like kwanza mimi sitishiangi ati nifanye hiki, nitumie pesa ama nikuanike. Ai, sipendi kusikia statements kama hizo. Nitumie pesa ama nikuanike. Guy. Hey.
Kolo jana alikuwa anasema nitumie 20K, nitumie 20K
That is the game.
Nitakwambia hata wewe kwa masahani, nitakwambia hata ukarange.
kama anakula. Sasa alafu anakuja kusema muulize
Nitakwambia hata ukarange na kitunguu na uanike.
Omondi the goat.
Omondi the goat, sawa.
Sasa unashinda kusema the goat, mbona hukuwa the goat na bibi yako kuma yake kwa Telegram na ulikuwa goat?
Omondi the goat. Omondi Collins the goat.
Hebu shuka before kwa goat. Shuka kama kucharaza kidogo.
Mwache
Bloody fucking ass nigga.
Wewe kuma ya bibi yako iko kule Telegram unashinda kusema Omondi the goat. Omondi the goat. Mbona huku kwa goat wakati kuma yako? Wewe ulikuwa kwa nyumba bibi anachapa kinembe. Ngoja nione kama bibi yako hivi. Bibi anachapa kinembe na mkono manze. Kuma yake kwa Telegram na kwa Omondi the goat. Omondi the goat. Oh, ass nigga, get the fuck, go get laid hata wewe. Bloody fucking. Bibi yako ametombo ukiwa hapo. Bibi yako amedinywa manze ukiwa hapo, ukiwa na wamama bado. Fuck you. Omondi the goat. Omondi the goat. Mbona kukua goat na kuma bibi yako iko Telegram na mboro yako imepinda iko huko Telegram. Mboro yako iko huko. Fuck you. Karibu nikwambie fick dish. Fick dish ni Kijerumani manze. Gasia hii wewe takataka. Kanue kuma ya bibi yako huko kwa Telegram before ukiniambia Omondi the goat. Alafu huyu ndio mtu ananiambia ati mimi ndio nilienda kulipa Kolo, sijui atukane, sijui Bigi, sijui ati nikamwambia stories za nini. Kolo is not my fucking friend. Kolo is not even my friend. Hata sijaiambia Kolo hi. Kolo anatukananga kila siku. Unakuja kuniekelea kitu ya uongo ati mimi ndio the goat na hata huwezi kukula bila kunyongesha minioi. Wewe hata you can't even fucking buy your own food. Wamama ndio wamekuweka mjini manze. Mpaka hata food unakula kwa restaurant mpaka ilipwe na mama na mumama wa mama wajinga wenye wako na low self esteem. Fuck yourself Kolo. You are useless ass nigga. Hata wewe siuanike. Kama uko nao siuanike. Anika. Mimi ndio niko. Anika kama uko nayo. Hakuna mtu atani blackmail. Anika na kutaka nikupe matiti ndio hii. Fuck you. Nyinyi mtu ni blackmail hapa. Mimi ni mchizi. Manze mimi ni chizi. Bigi umepata dawa yako manze. Wewe mimi ndio nitakuwa dawa yako mimi. Wewe hata gasia wewe. Shikaneni mwanike. You think I give a fuck? Ati mtashinda mkini blackmail. Omondi the goat. Omondi. Na bibi yako alikuwa anatombwa pale ukinini. Alikuwa anapiga piga kuma makofi manze. Na ndio huyo Kolo amefika. Fuck you. Shikana na Bigi mwenyewe, kumbe ni Bigi ndiye alikutumia hizo vitu. Nonsensical. I don't give a shit about anybody. Nimesema aanike. Nimesema afungue live aanike kitu yenye yako nayo and I am coming there and I will be his karma. Mark my fucking words. Nimekwambia mimi ndio nitakuwa.
Step away, step away, step away.
Nani nitakutoa moderator? Starboy nitakutoa moderator. Hapa kwangu watu hawaangushangu hivyo. Usijaribu kuangusha mtu kwa live yangu please. Watu wangu hawaangushangu hivyo. Kwa nini unaangusha?
Starboy mgani huyu Starboy wetu?
The fact that nilikuwa kama moderator Starboy ule moderator. Umeangusha Steve, umeangusha amekufanyia nini?
Mwache, mwache.
Usiangushe watu kwa live yangu hivyo.
Ngoja nimpandishe.
Ai? Nimekuona, acha kusema nope. Usifanyie watu hivyo. Mimi hizi si live za watu wangu wanaangushangwa hivyo. Acha tuone kenye wako nayo.
Msamee, msamee.
Kwani ni kesho?
Msamee, msamee.
I don't give a fuck. Mimi nitarandi nimechukua sick leave. Tena nitachukua ya one week na kwambia ngoja hivi. Na ngoja wanike
Aya, Steve, tuma invite ama utype.
Anika saizi kama wewe ni mwanaume gasia hii. Omondi the goat. Na ako hapo Omondi mwenyewe. Kuja hapa umbwa hii. Uko wapi Omondi? Omondi the goat. Na before hata mini wewe pesa huwezi kukula wewe.
Omondi the goat. Mimi nilikuwa kwa simu.
Wewe umekuwa na wamama hata meza, hata mkundu, hata boxer.
Ndio Steve Nice.
Manzeni wa mama wamekununulia mpaka hebu nitafute maji manze. Hata mimi nimerant sana.
Ngoja mtafuta maji kidogo. Unajua mimi hata naogopa kukwambia kitu.
Nimekunywa hii
Juu nikienda kukwambia kitu na nishautia. Hey, Pesh, hata kama ndio kurant jamani.
Omondi the foolish.
Umejua
Afadhali Steve aje na mziki. Twende nalo Steve. Ndio.
Rani.
Ni sawa, ni sawa kurant. Mimi naweza akitaka kurant arant, lakini sasa hii.
Mnaona venye kako slim?
Umeifungua? Umekafungua?
Si nishafungua ninaenda
We, okay.
Mimi nikaslim.
Ndio.
Mi siwezi teseka Nairobi. Hakuna. Siwezi.
Ni sugar mami amekuchukulia hiyo?
Mashuga mami.
200,000.
Ndio.
Sugar mami.
Na hii yenye niko nayo hapa ni
Hiyo ndo naitwa ujanja Kolo.
Hii yenye niko nayo hapa ni 17 Pro Max niko nayo kwa live. Na hii ni
Hiyo ndo naitwa ujanja. Yes.
Hii ni 23 Ultra.
Ndio.
Siwezi teseka Nairobi.
Wakomoe.
Afadhali Pesh apumzike kidogo, mi nachoka.
Anyway, Pesh, relax, have a good day. Toka live upumzike.
Mi hata atuangushe.
Guys, natoka live very soon, by the way. But it is what it is.
Tuangushe basi, amepigiwa simu Kolo.
I said what I said. Nimesema mimi mwenye alienda kuambia Kolo about hizo vitu za kucancel viti.
Ah, saa tena umeanza, mi nachoka.
I'm just saying like, hebu please hata wewe nitakuondoa.
Ah, usiniondoe.
I say, guys, I felt like I needed to speak. Like I don't regret even the ranting. I don't regret. Yes, nimerant. Hata si pia Bigi naye amefungua live amerant.
Hata mi si regret ukirant, si regret ukirant.
Kila mtu amerant, guys. Like pia Bigi amerant. So hata mimi pia nimerant. So kitu nangoja next ni afungue live.
Rant vile unataka, lakini at least ya sawa.
Unajua mimi siwezi kuongea kama unaongea.
Ah, wacha kasirike kidogo, wacha afadhali anikasiriki.
Like I cannot speak mtu akiniongelelea juu yake.
Ni Usinishushe.
I can't. I can't, like I don't like it.
Pesh, tulia bana.
Just mute. Like let me finish.
Haya basi na mute. Haya, maliza.
Guys, na munifollow. Hapa ni saa 7 mchana.
Hapo sasa.
Aki nitaka kuinuka nipike. Ama tukapike pamoja guys.
Ndio.
I want to cook stew.
Twende tukapike. Hey, Pesh umenifanyisha kazi wewe. Yaani vile unaniongelesha hapa kwa live.
Hebu ngoja kidogo. Unajua pia kila mtu amerant. So kama ni time yangu ya kurant, pia kurant it's allowed. Like nimerant, nimesema kenye ilikuwa kwa nini yangu, nimefunguka. Like Bigi anatumia au wanawake. Hata yeye niko na mpaka ameniambia ningoje kwanza nyumba ikuwe furnished na wajinga na huyo sugar mami afurnish nyumba na yeye alimlipia. Na by the way Bigi kurant anajua sugar mami alimblock na saizi ajui nani atamlipia rent. Like saizi ako confused, unaona? So at least I said my part and I don't care. I don't fucking care. Juu pia yeye amerant na akanitusi. Guys, msiende side moja ati umerant, pia alifungua live akarant na akanitusi. Na mimi nimemblock kila mahali. Like now he should even move on. Aende atombetombe au malaya wake. Awapatie one night stand. Aende atulie. He's a fucking narcissist manze. Mimi ukiandika ujinga maji na kublokia juju. So aende afungue live, aweke hiyo kinembe watu waone. Saa hizi si zile times zenye ulikuwa una blackmail mtu unamwambia nitumie pesa ma PayPal ama nisikuanike. Unaona? Siku hizi hata kuna demo anadanzingi na kinembe kiwa uchi, enda uanike. Yaani nangoja sijui kwa nini una take, ame take long by the way. Namuoni ame take long. Gone are the days naweza kuni blackmail mtu bwana. Gone are the days.
Guys, follow Pesh, tap tap tap, send heart me.
I will deal with you cacophoniously, perpendicularly.
Follow Pesh.
I will deal with you. Mimi ndio nitakuwa karma yako. Mark my words. Mimi ndio nitakuwa karma yako. Nani anatuma request? I want to go.
Tumeni hizo love nini nini itoke. Amepewa warning hapa chini. Alafu mfollowini, alafu tumeni heart me, heart me pia itasaidia.
Ah, Biggie is too much manzi. Is too much. Mtu anashinda kukunywa pombe, amekudrain, amekunywa pombe ni kama mtu ana maisha. Ah. 24/7 matusi, tusijui nini. Uweze enda out na amani.
Sonkei in the building.
Huyu nini?
Ndio Sonkei.
Please usiwadi watu staki.
Si hadi watu naongea tu.
Just leave it.
I'm not adding anybody.
Namuona but na staki, I don't want. Kwani watu wataniumiza kichwa mimi.
Haya, sawa.
I already have enough headache. Nitakasongea pale niumishe kichwa.
Haya, I have suffered though. Nakwambia mi napigishwa kelele ni kama mi ndio mdogo wa Pesh leo, lakini I'm ready, that's fine. Ni nini hiyo?
Ni pizza ya jana manzi. Hii pizza ndio na survive nayo mpaka nikapike.
We ndo umekula kibite.
Hii pizza ni hatangu jana manzi.
We
Na siwezi enda kuiona nasikia wivu but nainuka saizi I'm going to cook. I want to cook stew.
Send heart me guys, alafu mumfollow Pesh. Story moto moto zinakuja kulingana na vile amesema. Ni ngumu.
Lakini nitamu.
Peleka kwa microwave kidogo.
Vipi Karina alienda daycare tatu kasanga?
Karina amemweka daycare the whole day. Anakula huko, analala huko mpaka 4. Alikuwa akienda mpaka 2 but sasa she's big, she's 3 years.
Sahii ni 1. Eh, kitambo alikuwa akienda 2 nakumbuka.
Like alikuwa anaenda mpaka 2 juu wakiwa 2 years hakuwa na group ya mpaka 4. Then alifika 3 years ndio kuna group ya mpaka 4.
Guys, tap tapuni alafu hii kitu itoke na mtume heart me, heart me muhimu guys. Heart me.
Ni nini Songi?
Hello world. Sasa mbona hutaki kuni up?
Halo?
Nimekukosea wapi babe?
Aya, ongea.
No, nimekukosea wapi? Tuanze hapo.
Hakuna, ongea please.
Please ni gani? Drop.
Ndo kafungue live yako ya watu ya mtu mmoja na nusu. Kutuma request hapana sana kublock vizuri size. Songe usitume request. Like I don't have your energy. You are fucking draining me. Wewe hata na Bigi mko the same WhatsApp group. Unataka kuja kuni drain akili saizi? Bigi mwenyewe amenilipua akili saizi. Mpaka nimerant. Enyewe nimerant, lakini nimetoka bro.
Eh, umerant lakini na umesikia poa. Sasa ukilala utalala kama mtoto.
Ah, nimesikia raha, I don't even regret ranting. Like I don't regret. Kwanza ningekuwa saizi nishanika vitu nyingi sana, nangoja step ya Big, like nangoja nini?
Vile ata nini?
Sitaki kuitwa mchokozi, sitaki kwamba mimi ni mchokozi ama sijui nini. Guys, I have things, like I also have things, so I can't believe you went for BigDaddy. Even I can go for your own father. Hata nikipenda babako saizi umlete na nimpende, naweza kumdate. If you can't believe nilienda kuona BigDaddy, hata saizi ukileta babako na nimpende, na nimpende, nitamdate na nimzalie.
Nyota, nani shi?
Na alafu mimi nikuwe step mother wako na nikupige kama umbwa koko, bloody fucking wewe. Idiot.
What do you mean nyota?
Tena si mna block haraka haraka guys, hata sisomi comment.
Eh, nakwambia wako. Oh, okay nyota.
Wafinye, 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 wafinye.
Usimfinyie wote lakini mtu akinini vibaya tu akileta shari shari wake hapo.
Ah, finya manzi. Nkai, I love that word, nkai. Mazi nimelala mpaka hata na passport yangu. Mfanya mpaka nimechukua passport. Hey, ah, ah. We, lakini passport guys, hebu mtafute passport zako nini, like you can travel anywhere, ni ticket tu. Sak.
Na Esther, ticket na Esther.
Mpaka hata nimeweka passport. Yaani nangoja tu kinembe yanikwe manzi, guys, yani mtasema Pesh kumbe ni chizi. Mtasema hata mjeo na mchizi. Like guys, me I can go low, I can go under. Me I can finish someone. Like if you try me, I can revenge, naweza kukurevenge ya vibaya mpaka hata ukasema what? Ukasema what? Mpaka nimechukua passport nimeweka hapa kwa mkundu. Eh? Nimeona kama nitaibua passport. Alafu ananiona hiyo US na siko kwake. Sitamchoke. Utaniona hiyo kuko US na siko kwako na siko hata kwa best yako hata mmoja. Yaani itakuchoke. Nataka ikuchoke. Utaniona US na siko kwako na siko kwa any of your friends. Yaani utashtuka. Utakuwa unasema huyu kweli hawa si wale baby mama wajinga wajinga hawa wenye nadhara wingi. Wale na nimemaliza self esteem yao mpaka wameenda Mathare, wote wameenda wako ni wote wako ma psychos, like nime make sure wameenda ma mental hospital. Yaani utasema we hey.
Kapesh ketu maskini. Da.
But unampenda, nani anampenda? Kupenda nini? Kuna comment imeblokiwa. Hata mgoje watu wasome comment. Mna block.
Kuna hata we sio mchezo.
Ah, kuna love bana guys. Nilikuwa napenda toxic, but this is too, hii ni kifo mazini, ni kama mtu anataka kuja kukuua. Manzi hata upumziki. Off days zangu nime notice anytime niko na off day kidogo tu. Manze nimedragiwa kila mahali. Big ameniambia tukunywe pombe tufunguke. Tukunywe pombe. Sasa mimi nitaishi aje hivyo? Hata mimi si nimechoka. Ai, ah ah.
Kuja live, kuja live, kuja live.
Like I can't do this no more.
Kuja live.
Kuja live. Kuja live kwangu. Ndio amenipigia simu.
Kuja live.
Kuja live.
Kuja live, babe, babe, kuja live.
Nilikuja leo amenitukana ameniangusha. Ai, hata wewe si unachoka manzi yake unachoka like ni mbaya. Hata kama napenda toxicity manze, hii hata unakuua. Hii hata ni ile tu unalala unakosa kuamuka. Ukienda kupima manze umekufa na pressure. Ama hata hujui nini imekuua. Mtu amekusumbua akili, mtu Bigi amenisumbua akili. Bigi hata Bigi is a fucking narcissist.
Kuja live, kuja live, babe, kuja live, kuja live.
Ningesema kitu lakini wacha tu. Oh my goodness. But mi hata saizi sina hasira. I think hasira yangu imeisha. Na ngoja saizi anike.
Naona hasira imepungua.
Anike. By the way, ni kama tu nataka na kuvent hasira itoke. Hasira yangu imeisha. Saizi nangoja anike alafu mimi ni book ticket. Nikuja kumaliza. Yaani mimi ndio nakuja kumaliza. Guys, mimi ndio nakuja kumaliza Big. Mimi hivi. Mimi nakuja, yani I will do it on live. Yani nataka tu, yani Mungu saidia kunywa zile pombe zake na anike. Mungu wa Israeli please. Kwa sababu ku apologize sita apologize, ku blackmailiwa sitakubali. Mungu wa Israeli please. Wacha kunywe pombe mtume anike Kenya yako nayo. Jamani Mungu wangu. Nataka kunywa pombe please kwa sababu sitakubali kublackmailiwa. Sitakubali kublackmailiwa na mtu Mungu wangu. Nataka hiyo pombe akunywe vizuri na afunguke. Anike kenye yako nacho. Kwa sababu mimi sijamtumia kinembe yangu. Nataka kunywa mali hizo vinembe zimetoka. Mungu saidia. Akunywe hiyo pombe yake imtume. Nataka kumaliza mtu vizuri.
Pesha amesema amechizi. Kwa hiyo msichukue.
Yani
Mimi nachoka. Mimi nachoka.
kwani wewe uogopi?
Ai, mimi nachoka Pesha, uogopi.
Auogopi?
At least anacheka.
Aki TikTok is so draining, manze. Manze, I'm so fucking tired. Hakuna cha heartbreak.
Yaani mpaka umeanza kutunga nyimbo.
Mimi ndio nime heartbreak.
Thank you, Shali.
Mimi ndio nime break. Thank you, Shali. Mimi ndio nime break.
Umeanza.
Hakuna mtu ni like Big hawezi kuni heart. Big ni mtu nimemwambia guys. But mimi nakwanga na force Big naomba, can you just leave? Like can you go your way, I go my way. Can you be with anyone mwenye unataka? Big anakuja. Babe, unataka kuniwacha? You want to leave me? You want it to end like this?
Yaani uliniacha na sijui yeye ukwambia hivyo. Uliniacha na sijui na hujaniambia.
Eh, uliniacha na sijui kama umeniacha?
Uliniacha na hujaniambia, babe, hebu kuja kwa live yangu.
Hujaniambia?
I'm the most viewed content creator in Kenyan TikTok. Hebu kuja kwa live yangu. Yaani uliniacha na hujaniambia. Babe, kuja kwa live yangu. Uliniacha na hujaniambia. Kuja kwa live yangu. Mkundu, shukisha huo mkundu hapa chini.
Sasa amekuja mpaka na akaunti zingine ukaniambia ni one block. Basi mpaka nashangaa huyu mtu ni mental case, huyu ni psycho.
Yaani asante.
Huyu hata kukufa tu ndio amekataa, Mungu hata anakataa kumchukua. Like ushaona hata ile kifo inakukataa, kifo inakuogopa. Kwa sababu utaenda kuna watu wenye walikufa.
Babe, babe, kuja kwa live yangu.
Like uko na dhambi mpaka hata Mungu anaogopa kukuchukua, utaenda kusumbua maiti. Sijui imetoka wapi.
We, mchezo.
Maze Mungu anakuogopa hata akuchukue, utaenda kuamsha maiti zenye utakutana nazo huko uamufu.
Hii inaitwa besti akianguka unaanguka naye, akisimama unasimama naye.
God. Like big is a big trouble. Sio na mwanaume kama huyu. Mwanaume hawezi hata pumzika. Ako all over.
Babe, babe, niko live. Mimi ndio trending. I'm the most trending Kenya TikToker right now.
Ah, manze.
I'm the most trending Kenya TikToker right now. Babe, babe, kuja live, kuja live. Yaani kwani uliniacha na hujaniambia? Eh, uliacha na hujaniambia? Kuja hapa kinembe. Wewe niko na kinembe yako. Wewe niko na kinembe. Unakumbuka mimi nachoka.
Hata nani mama sita amenipigia before, amenipigia masimu za mbese zako. Pesh, una rant kwa nini unajua sina kinembe yako? Kwa nini una rant unajua uko hujanitumia kinembe?
Ati shukisha mkundu hapa juu.
Nasema are you sick? Are you even fucking sick? Pesh, unajua vizuri mimi sina kinembe yako. Hizi vitu za TikTok unataka watu analyze. But huwezi kuwa unatumia content.
Eh, mbona
You are using the content so bad. Like inakuja in a negative way. Mpaka saizi venye ananiambia ulilamba Winnie C, ananipigia.
imagine
Unajua vizuri kulamba Winnie C inakuumia nini? Like I don't want that thing.
inakuumiza kwa nini na unajua?
Hiyo that shit imeni, yeah, like imeni drain.
Kwa hivyo wewe useme watu wanibandike nitroliwa.
Guys, imeni drain.
He's throwing you to the trolls.
Ah, mute.
Sawa. Niume basi uma.
Manze hizi vitu zina drain, uniambie kwa nini? Bigi atakuja niambie, Pesh, Sijui umefanya kitu fulani, nikuje kumuuliza, but kwa nini umesema nimefanya kitu yenye sijafanya? But Pesh ni content, let them talk. Nataka tukue topic. But even if you want topic, we are trained in a bad way. Like inakujanga unachoka manze, unasikia umelamba wini kinembe, sijalamba vinembe mimi sipendi hata vinembe. Yeye ananiambia wacha waongee, si unajua hujalamba vinembe ni nini? Manze nimechoka, like I'm just tired, like the shit is getting too much. That's why nimesema ai Pesh, mimi nitakuwa nakucharaza vitu za uongo.
Tulieni, mi najua vile napelekana na Pesh.
Nitakucharaza na vitu za uongo ndio watu waanalyze. But hata kama unanicharaza na vitu za uongo zina sound, unajua kuna vitu zingine manze zinaumiza mtu, unanicharaza hata kama ni za uongo. Pesh nimekutomba mkundu, Pesh nimekupatia ukimwi ya mkundu, Pesh nimekudinya mkundu. Mkundu yangu is a no go zone. Unajua sijakudinya mkundu. Ni nini hata wakianalyze? Huyo ni kama kukuma, ni kama sijui mani, sijui hata ni kuumiza mtu aje like manze get out of my way. Go just go get laid manze, just go and sleep. Go fucking you are peace me.
Nakwambia leo, nakwambia nimeshautiwa maraka zote, kwani nasikia.
Uf, kama hujanifollow ni follow. It is what it is. Manze, I am tired. Like sijai kuwa tired by the hivyo. Leo ndo nita confess like this person ameni drain like yani I'm tired. No matter ananipigianga simu ananiambia hizo ni vitu zenye nataka TikTok zitrend. Mimi nimechoka na kutrend na negative way. Like unajua tu unachoka, inafika mahali unasema manze mimi sijai kuja niambie Bigi sijui umetomba nani. Like hizi vitu zenye sijui anasema ati nikuje niseme wacha nikublock niangusha Wakamba. Wakamba ni wewe ndio umenizaa motherfucker hii wewe. Wewe ni Mkamba wapi umbwa hii gasia takataka fuck you. Ashlock. Ati nimeangusha Wakamba. Wakamba wapi gapi? Wewe ndio umezaa Wakamba gasia hii takataka mtoto wa malaya wewe. Uko na matusi. Ukinikosea ndakutukana. Mbona venye Karina amenichorea bedi yangu?
Hata hakuna haja ya kukosha.
Karina nipeleke mbio, Bigi nipeleke mbio. Mazee Karina hata ananichorea bed. Aliniweka mpaka bed sheets zote amechora zote, amesijua kalamu ameiba wapi. Mazee lipstick zangu amechukua, mazee amejipaka, ameweka lipstick huku, ameweka huku. Ai! Hata mimi nimechoka manze. Yaani unaona na Karina mpaka ni drain na mtu mzima mwenye ako na mavuzi. Hii nyumba sasa ina lipstick. Nikiweka sijui wapi ashachukua kiti amekanyaga amechukua lipstick. Amepaka huku, amepaka huku, amepaka huku. Kila mahali. Yaani Karina nisumbua akili na huku ndio nisumbua akili. Sasa bwana venye amenichorea bedi yangu. Sasa sijui bedi nitapeleka wapi. Fuck you.
Mi wacha nikucheke tu.
Amenichorea.
Hey guys, kama ni kuvumilia.
Nikabadilisha bed sheets akachora tena na ninazitupa juu sasa amechora na zile mark pen maze.
Ai, hizo zitoki.
Anaenda kuchukua kwa bagi ya Melanie. Sijui alikuwa tena alichora kama nimelala. Tena ni alichora kama nimelala. Nimebleki hapa nimelala, nimepata amechora. Lakini nikaangalia hivi nikasema, nikaangalia hivi tu nikakakiss like she's so fucking beautiful.
Unaweza chukua kerosene ukatoa nayo. She's so cute.
Karina is very beautiful. Nikasema I can't beat her. She's small. I can't do anything. But nilikuwa nikaokote ni venye tu kwa show hizi pindi like ningemuokota by the way.
Nilikuwa nikaokote.
Lakini Karina hata before umpige tu hata kofi inarudi like she's so sweet.
Nikakio.
That baby is very sweet. You can't even unainua tu mkono hivi anakwambia mama, anakwambia mama sorry, alafu anakukiss like you can't.
Mama.
Hata before unakasirika unapata umesha. Karina is so loving.
Bleach itatoa lakini inaweza toa the original color.
Anakuuliza mama, are you okay? Are you okay? Alles gut?
At least
Mm?
ni mtu anakwambia utumie bleach lakini itanini. Afadhali
Natupa alafu nanunua zingine. Natupa tu ma bed sheets. Bed ndio sijui juu hii bed ni expensive.
petroli pia utoa.
Hii bed ni 2000 hata 2500. Hii bed ni expensive. Sasa hii bed siwezi tupa lakini sasa
Una nini na petroli tu Pesh, unafutafuta na petroli itatoka.
hii ni bed kubwa. Unaona bed yangu? I have a fucking big. Hebu hata nionyeshe hata house tour.
Ya, twende house tour.
Ah, sionyeshi, naonyesha tu bedroom.
Nimechoka.
Bed ya Karina hiyo.
Kuna mtu alikuwa akikupigia, si umpige nayo simu nyingine Pesh.
Hiyo ni wardrobe yangu.
Mashallah, tabarakallah.
This is my bedroom. Na kitanda yangu.
No, don't show your home. Aki.
Don't
Si tunajua home ya Pesh bana. Don't show nini? Asha show akamaliza huyu.
Kuna watu wakiandika vitu hata siwezi watukana ama kuwacharaza.
Mwache, mwache.
Bado ukiandika vitu na mimi sije kuona kwa live yangu na kuchukua vibaya sana.
Huyu naona ni moderator Konige.
But bedroom yangu si imekuwa hata TikTok.
Wewe imekuwa hata Facebook, acha TikTok.
Bedroom yangu. My bedroom is fucking beautiful. This is my comfort zone.
Ah, we nawe tunajaribu kusawaulisha, ngoja ni kumute.
And I'm very clean. Kwanza nikuonyesha choo yangu utakapo kule manze.
5 minutes to 5 seconds.
Hizo niko na OCD ama manze mimi na clean hata utanipata na clean mpaka usiku wa manane wakati mnatukana na mimi na clean vyoo. Na clean mpaka ukuta. Wakati watu wanapigana huko Na
OCD. 5 seconds peke yake ako ka comment kapotea, sikumbuke tunajaribu
Karina ndo ameniangusha na kuni
sahau sahau kidogo.
But anyway, so guys, it is what it is. Nimerant enough and I don't
Alhamdulillah.
I don't regret it speaking my mind. Juu mimi sitakuwa natukana na mtu ananifungulia live ananitukana, alafu nikifungua live Umerant, nimefanya ukarant.
Anakutungia maneno.
Juu saizi hata maybe nikitoka kwa hii live nitapata Big ameniandikia na account nyingine, juu ako na account kama 50 manze. Nafinya account haziishi, napata ameniandikia. Nafinya napata ameniandikia. Na akiniandikia si reply, nafinya hapo juu juu. So utapata ukisikia na najua si mimi namjua. Eh? Umerant hivyo ndo nilikuwa nataka. Hata ataniambia yeye nataka ataniambia hivyo. TikTokers walikuwa wanataka urant, wamewin. Imagine narcissist. Yani a very big narcissist.
Na ndio amekuchokonoa.
Yani itakuwa ni hata niambia wamekufanya ukarant hivyo ndio walikuwa wanataka. This huyu mtu hata ni this is a narcissist. That's so bad. You don't do such things. Eh? Niko na goma yako, niko na kinembe, niko na matako, niko na matiti, niko na matiti yako imesimama, matiti imelala. Yeye ndiye ananiambia matiti yangu imesimama saa 6. Matiti yangu imesimama saa 6, manze hata ningekuonyesha nini. Matiti yangu imesimama saa 6 ndio hii. Imesimama hata saa 6 hata uliona. Ukashikashika nipples ukasema we na imesimama saa 6. Matiti yangu imelala saa ngapi wewe? Umbwa hii mtoto wa ibilisi. Hebu nikome please. Go get laid. Matusi zimeenda group of schools. Matiti imelala. Hiyo matiti imelala si ndio ulikuwa unashika shika unapiga nduru. Umbwa hii na venye ulikuwa unapiga nduru. Niko na panti yako, sijui imetoboka. Hebu na, yani hata na alafu nikimuuliza hiyo panti imetoboka wapi? Ah, ni vitu za TikTok. Kwani lazima nikisema imetoboka imetoboka. Like big is fucking manzi hata mpaka unachoka na mtu.
Attention, nataka attention.
Amenipitisha vitu zingine mpaka yani hata manzi unasema it's not even worth it. Ah, this man no. Unauliza mtu unasema panti zangu zimetoboka wapi? Na unajua hazijatoboka. Sasa inakuumia nini? Si wacha ikuwe content watu analyze. Like I feel like he's enjoying manze.
Lavenda, I wish anaweza fanya hivyo Lavenda. Aki mimi niko hapa, unajua tu ile yani ni sacrifice tu ni safe na yeye. I wish yani moyo wangu.
Okay, let me end the live, I sleep. Sawa?
Oh yeah, yani niangushe Pesh. Niangushe.
Okay, basi I wish everybody a sijui ni good night mahali muko.
Love you, love you Pesh. Take it easy. It shall be well. Usubirie ukuje urant tena if you have to.
Nilale.
Lala hata kama ni 3 hours, wachana na simu.
Anangojea comeback, nangojea amke. Nangojea hata sijui anaamka ama anafanya
Usiguse simu saa hii, watu wasikupigie simu kukusumbua. Lala mami yangu, sawa?
Guys, kuna watu wengine hata we shuka please.
Ah, ah, mpaka nataka unishushe.
Ngoja, kuna watu wengine hata ushaeta mtu kwa relationship like hauna hata jealousy mpaka unaanza kuhurumia mtu, like unasema what was I even doing? Like hata ni kama tu unaona tu ulikuwa mjinga ama because hata relationship yenyewe haiendi mahali, ni ya vita 24/7. Manzi, relationship ina vita.
Der ist unter der Gürtellinie.
Der ist unter der Gürtellinie gegangen. Natürlich er ist, aber es ist reicht. Es ist genug. Ende Schluss. Es ist Schluss.
Ich bin Kartoffel.
Mm?
Nimejitukana.
Unasema huyu ni viazi.
Mungu wangu, nimejita nini? Nimekumbuka hiyo Ishbin kakumbuka ni mimi.
Kuna mtu ameandika, unaweza nacheka nini? Kuna mtu ameandikia hapa hivi. Tutakuwa kwa live tukiitana babe. Manze yani ukiniona live na Biggie manze, ana nitajua mimi ni mjinga. Like nitasema
Wakiitana babe tutakubali, tutafanyaje sasa?
like nitakuwa naenda tu kwa mental case because this guy is a fucking narcissist. Like hata ni mtu mwe. Basi hata naogopa hata anaweza kuniua. Like venye nimeona amesema hata anaweza kuniwekea sijui drugs kwa sijui nini. Huyu ni mtoto anaweza kukanyaga na gari apite na wewe akuue alafu aniulie huko US. Big has nothing to lose. Sasa nasemanga I have nothing to lose. Like he has, I think now he has nothing to lose. Amebakisha tu hiyo roho yake ikatike aondoke.
Fikiri anaweza fanya hivyo, ana huruma. Ana huruma, ni vile tu anataka attention ya TikTok, anataka viewership, ana huruma.
Biggie anapenda attention.
Sifikiri anaweza fanya hizo vitu.
Manzi anapenda attention na hiyo attention yake nimesema is too much. Biggie ni mtu akiboeka ako kwa simu yako analipua. Tucharaze tufungue chai gani? Mimi sasa sijui na kaka kidogo chai ananigeuzia chai mimi. Sasa unajua.
Anakugeuzia.
Manzi ananiambia tufungue chai ya mtu alafu tukifungua ananirusha under the bus. Na hizo vitu ndio staki. Like hizo vitu nimechoka. I'm tired manze. I'm just fucking tired with this person. You should just get a life. Like just get a life. Saizi utamuona huyu mwanaume ni chizi, utamwona amefungua live, ataanza kucheka cheka kama mwenda wazimu. Ii, ii. Hata ya bedhi anakaa tu aluochi mwenyewe. Utamwona tu anacheka cheka. Ii, ii, ii. Mimi hakuna kumaniko nayo. Sina iko wapi? Ngoja mtamuona huyu mwanaume ni mjinga. Mimi hata sijaiona hata naweza ni ujinga ya kuzaliwa hata sijui ujinga ya kupewa.
Alafu Pesh, unajua hii speculation ya Kolo anakuja nayo.
Ile ujinga ya kuambukizwa. I swear mtamuona. Atafungua live na mtaona. Ii, ii, ii. Yuko wapi? Yuko wapi? Sina. Sina. Ananifanya mpaka nakaa adwanzi manze. Nianze kukaa kama aluochi nifungue live nianze kubweka. Nifanye hu, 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 hu. Venye anabukanga huko.
Angusha live basi Pesh.
Kama Okaro alichoka akaondoka.
Hata mi unajua ukiangusha live pia nitalala. Unajua nimechoka na wewe kili.
Kama Okaro alijiondoa manze akakuondokea wewe. Sifanya tu fanye kukuondokea manze, hata uniondokea hata wewe, you just get out of my way. Au mwanaume ameni drain manze, mama Sebu kwanza nirudie tena. Siwezi hata enda out na amani. He's so jealousy. Okaro she saw it all like akajiondoa, at least yeye alijiondoa tu akasema it's enough manze. But unajua kitu nashangaa Biggie is I feel like ni mtu ana control like hata kucontrol. Mimi napitianga vitu zingine guys, hata sijawahi ona. Mimi sijaona mtu anakupigia live kwa video umeenda out, nina dance is so fucking loud, unamwambia wacha basi nikate hiyo, anasema ukati hiyo simu, utaka kwa hiyo video mpaka urudi kwa nyumba. Ananiambia go home right now. Ai. Yani anani control manzi, ananiambia get in the car. I said get in the car right now and go home. Manzi anaendanga live na besi zake, mimi hata simpigiangi live. Kwanza ni kama ako, simpigiangi simu kama ako live na mwacha tu anajienjoy, unajua. It's just fucking, that is manipulative. Manzi ananiambianga ati go, sijui saizi unajua nimeandika zile messages za kutoka za kuondoka in 24 hours kwa sababu alikuwa na Kemi alikuwa anaiba simu akilewa Kemi anaiba simu, Kemi manzi anaingia kwa chat zetu ana screenshot. So nikamwekea ile ya 24 hours manzi za kudisappear, ndio zikuanga zikidisappear before Sugar Mami ashike simu yangu manzi zisha disappear. Hata siku hizi na chat alafu na delete all. You can't even trust this person. Alipatia ngadu yangu simu yake akaingia kwa nini, although there was nothing kuanika, there was nothing. Hiyo nayo niko na 100%, hata hakukuwa na kuma, there was nothing. Hiyo nayo najipiga kifua, like it was just normal conversation zenye tu mnaweza kuwa mnaandika. So mimi nikamwandikia akaniuliza kwani umeniwekea disappearing messages page? Don't you love me? How can you don't trust me? Kwani umeniwekea disappearing? Manzi amepatia adui yangu simu, ame screenshot na bado unakasirika juu nimekuweka disappearing messages. Si nilikuwekea for a reason.
Go home. What are you doing in that club at this time? What are you doing out at 2 a.m.? Manzi yako kwa video nimechoka. Namwambia hata si uniwacha basi nipumzike. Uko na nani? Songesha kamera. Nani amelala kando yako? Anapata ni Karina ama sijui Melanie ama Christian. Nani amelala kando yako? Yeye tu anaonanga tu nikitombwa. Anaonanga tu all the time ni kama watu wanafikiria kudi. Mimi natafuta pesa. People are busy looking for money, wewe uko busy ukiangalia private parts. Nani amedinya? Sikudinya ni 5 minutes tu, ukimwaga ni basi. What next? Kwani mbona inaweza lipa bills? You can't fucking pay bills. People have fucking life to live. What is kutombwa? Utatomba 5 minutes ama sijui hiyo 1 hour utatomba, utasikia raha itaisha. But there is more to that, you know. There is more to sex. Life is not about sex. There is other things to do. Mimi nafikiria venye nitatengeneza pesa, unaniambia nani amelala hapo? Nani uko na nani? Nani amekushika? Big alinirekodia mpaka
Mama Kebrian, that's true.
Alinirekodianga mpaka hata venye niliendanga out nikadance na wale sijui wazungu tulikuwa na dance wanakuja kwa kamera. Big alinitumia, alizirekodi zote manzi akanitumia. Akaniambia, "Huyu nani? Enda na yeye akakudinye. Don't talk to me. Usiniandikie, don't call me." Ai.
We.
That's guys, that's an hata huwezi guswa. Nimedance na demu mwingine, we nilele. Nilele, huyu demu mkaribia sana. Hata ile siku Winnie sijui alikushika. Now I believe we nilele. Winnie ilikuwa kwa gari manzi, ili happen ya kwa gari and I explained it. Nimeenda out, nimemeet Dennis, hata hajalala.
No, Winnie naye anawezaje fanya vituko kama hizo? Alikuwa ametumwa nini?
Hata watch, hata like hata nimeenda out. Umeenda wapi? Umeenda kwa Dennis. Uko kwa nyumba ya Dennis. Dennis ako na mzungu manze, Dennis ashamove on, hata mimi sina shughuli na Dennis saizi. Mpaka Dennis ameshtuka anasema wa nimemeet Dennis kwa club. Hiyo club ilikuwa ni Jamaican club, iko na Waafrika wengi, ni kama tu Waafrika watupu. Nika bump into na Dennis. Anashinda akiniambia, ananiambia ulinipigia simu uko na Dennis mumelewa mkitombana. Fucking narcissist manze. Namwambia let prove. Siku kurecord. Guys, who this man is so, my God, how can you even do that? Nilikupigia ati ulinipigia sijui ilikuwa video call, ulikuwa na Dennis mkitombana sijui wapi na hana anything hata si, oh my God, mpaka hata Dennis sasa alikuwa na demu yake wa kizungu. This man is fucking sick. This man is just mental, is like so manipulative, a narcissist, is even more than a narcissist manze.
Ah, Pesh pole. Yes. Ndio maana.
Mimi hebu ngoja kidogo. Oh my goodness.
Ni experience, at least you'll have something to teach.
He's a narcissist. If you don't change his behavior, manze, Biggie, you will end up no, you have hiyo behavior yako ya kucontrol, you feel like you own people. Wewe ndio una
Mamake umesema ukweli, the best thing yeah, true mamake. Some men are very weird. Yeah. Pesh wetu pole, itaisha, it will come to pass. It will pass.
Why the narc will never change. One, the narc. Five reasons why the narc will never change. One, the narc has no reason to change. He loves himself. He loves who he is. Why mess with perfection? To change, he'd have to admit fault, and he won't do that. He can't do that. He sees no fault in himself. Two, the narc believes everything is your fault. Since he is perfect, you must be the problem. So you are the one who has to change, not him. And you're usually more than willing to change because you're thinking, boy, if I can just change and do whatever is necessary, then he'll change. Not true. He doesn't care what you do. You can twist yourself into a pretzel changing, and most of you have done that. It doesn't make any difference to him. Three, narc loves to abuse you.
This is what most people don't understand. He has zero desire, zero motivation to change. He enjoys controlling you, manipulating you, gaslighting you, verbally abusing you, in some cases physically abusing you, breaking you down, causing you pain. He knows you're in pain and he loves your pain. He just bathes in it. He loves torturing you for years and years. Why would the narc give up what he loves the most, destroying you? He's not going to give it up. He'll have to when you divorce him. The fourth reason why the narc will never change is he's not a Christian. Also very misunderstood because so many people think he is a Christian because he says he is, and he's nice at church. He may pretend to be a Christian, but he's not. He is his own God. He is unable to humble himself and repent of his sins. He doesn't have any sins. He thinks he justifies all his actions. 2 Timothy 3:1 through 9 makes it clear the narc is not a Christian. You read that, and you read all the way through. Paul is as much as saying clearly, not a Christian. The kind of person that he's describing, not a Christian. Without God's power, because he doesn't know God through Jesus, the narc cannot and will not change. And the fifth
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.